واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا. اتخذوه وكانوا ظالمين.
Na baada yake walimfanya ndama kutokana na mapambo yao, kiwiliwili tu kilichokuwa na sauti. Hivyo hawakuona kuwa hawasemezi wala hawaongoi njia, wakamwabudu na wakawa wenye kudhulumu.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Na walipojuta na wakaona ya kwamba wamekwisha potea, walisema, ikiwa Mola wetu mlezi hakuturehemu na akatusamehe, bila shaka tutakuwa miongoni mwa waliohasiri.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Na aliporudi Musa kwa watu wake, naye amekasirika na kuhuzunika, alisema, ni maovu yaliyoje mlionifanyia nyuma yangu. Je, mmeitangulia amri ya Mola wenu mlezi? Na akaziweka chini zile mbao, na akamkamata kichwa ndugu yake akimvutia kwake. Akasema, ewe mwana wa mama yangu, hakika hawa watu wamenidharau na wakakaribia kuniua. Basi usiwafurahishe maadui juu yangu, wala usinifanye pamoja na watu madhalim.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Akasema, Mola mlezi wangu, nisamehe mimi na ndugu yangu, na ututie katika rehema yako, nawe ni mwenye kurehemu kushinda wote wenye kurehemu.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na baada ya Musa kwenda kwenye mlima kusema na Mola wake, kaumu yake walichukua vyombo vyao vya kujipamba, wakatengeneza sura ya ndama asiye na akili wala hatambui kitu. Lakini akitoa sauti mfano wa sauti ya ng'ombe kwa namna walivyomuunda na ukipita upepo ndani yake. Na aliyewaundia ni Samiriyu, Msamaria, naye akawaamrisha wamwabudu. Upumbavu gani huu akili zao? Hivyo wao walipomfanya ndiye Mungu wakamwabudu, hawakuona kuwa hawasemezi wala hawezi kuwaongoa wafuate njia iliyo sawa. Hakika hawa wamejidhulumu nafsi zao kwa kitendo hicho kiovu. Walipotambua kuteleza kwao na makosa yao, wakababaika na wakajuta majuto makubwa kwa kumfanya ndama ndiye Mungu. Makosa yao yakabainika wazi, wakasema, Wallahi, ikiwa Mola wetu mlezi hakutusamehe, hakika tutakuwa miongoni mwa waliohasiri hasara iliyo dhahiri kwa vile kuabudu kisichofaa kuabudiwa. Na Musa aliporejea kutoka kuzungumza na Mola mlezi wake kuja kwa watu wake, naye kakasirika nao kwa vile walivyomwabudu ndama, na amehuzunika kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewatia mtihanini, kwani Mwenyezi Mungu alikwisha mpa habari ya yale kabla hajarejea. Aliwaambia, kitendo gani kiovu hichi mlichokitenda baada ya kuondoka kwangu? Mmetangulia kwa kumwabudu ndama, msifuate amri ya Mola wenu mlezi kuwa mningoje, na mkawa hamkuishika ahadi yangu mpaka nikakuleteni Taurati. Akaziweka zile mbao na akamuelekea nduguye kwa huzuni kubwa kwa yale aliyoyaona kwa kaumu yake. Akaingia kumvuta ndugu yake kwa kichwa akimbururia kwake kwa wingi wa ghadhabu. Haya ni kuwa alidhani kuwa amefanya taksiri, hakuwazuia kufanya walioyafanya. Harun akasema, ewe mwana wa mama yangu, hakika hawa watu walipofanya walioyafanya walinidharau na wakanishinda nguvu na wakakaribia kuniua kwa kuwa niliwakataza wasimwabudu ndama. Basi usiwafurahishe maadui kwa kunitesa mimi, wala usiitakidi kuwa mimi ni mmoja wa wenye kudhulumu, kwani mimi ni mbali nao na dhulma yao. Harun amemwita Musa kwa kumnasibisha na mama yao, japokuwa hao walikuwa ndugu halisa wa baba na mama, kwa sababu huyo mama alikuwa muumini. Kumtaja yeye ni kuzidi kukumbusha mapenzi. Musa alisema, ewe Mola wangu mlezi, nisamehe kwa haya niliyomfanyia ndugu yangu kabla sijayajua mambo. Namsamehe ndugu yangu ikiwa akakosea katika kushika pahala pangu kwa vizuri. Na tuingize katika eneo la rehema yako, kwani wewe ndiwe mwenye rehema nyingi kushinda wote wenye kurehemu.